Jumamosi iliyopita bondia wa Tanzania wa uzito wa juu Awadh Tamim, ambaye kwa sasa makazi yake ni nchini Sweden, alishinda kwa knockout pambano lake la raundi 10 ambalo lilichezwa huko Ujerumani. Lilikuwa ni pambano la ubingwa wa World Boxing Foundation International huko Ujerumani, ambapo alimtandika bondia anaitwa Shkelqim Ademaj kwa knockout. Na hivyo kutokana na ushindi huo, kwa sasa Awadh Tamim ndio bondia namba 1 wa uzito wa juu Tanzania, na hii imetajwa na hii hapa website ambayo huwa ina rank mabondia duniani, BoxRec, kwamba yeye sasa ndio bondia namba 1 hapa Tanzania kwa uzito wa juu. Na sasa kutokana na ushindi huo, Tamim ni bondia namba 254 katika uzito wa juu kati ya mabondia 1274. Bondia anayeongoza katika uzito huu duniani ni Mwingereza Tyson Fury. Nimezungumza na Tamim, kile ambacho amenishangaza by the way ni kuhusiana na figisu figisu ambayo alifanyiwa wakati wa pambano hili. So msikilize kwa makini uweze kujua kile ambacho kilitokea katika pambano hilo ambalo hata hivyo alifanikiwa kushinda pamoja na figisu hizo.
Nilikuja raundi ya 10, ilikuwa katika raundi ya mwisho.
Raundi ya 10. Raundi ya mwisho mwishoni kabisa.
Lakini raundi ya mwishoni mwanzoni wakati tunaanza ile raundi ya 10, kwa sababu angemaliza it means yeye ndo angoshinda, kwa sababu hii fight, katika fight zote ambazo naweza nikasema fight ilikuwa ngumu sana, kwa sababu wale Wajerumani kwanza walikuwa washaplani ile game ni ya kwao, walikuwa washaplani wao ndo watashinda, kwa sababu fitna ilikuwa sio kwa waandaaji, fitna ilikuwa mpaka kwa refari, sababu refari ashaambiwa kabisa, ashapewa sign kwa bondia wao ndo atashinda. Sasa kwa sababu kuna vitu vingi vilikuwa vina happen, ndio maana hata mechi hii sidhani kama itawekwa katika YouTube, kwa sababu kuna vitu ambavyo vya ajabu nilikuwa nafanyiwa ambavyo ni kinyume. Mpaka mimi kuna kipindi nilikuwa najaribu kuwapa sign public, sababu mimi namshambulia, ilikuwa ni raundi ya 4 ya 5 namshambulia katika kona, refarii ananistopisha mimi, anakuja ananionya, yani kama mimi nimefanya madhambi, yani kama mimi nimefanya kosa, alafu yule anamwachia na recover.
Yeah. Yeah.
Sasa mimi nikawa nageuka katika public hivi, namwambia natoa sign, vipi jamani, this is not boxing. Sababu refarii pale itakuwa kae, hata kama atastopisha it means atamhesabia yule kama arecover au nini.
Yeah.
Mimi naenda katika neutral corner. Sasa vitu hivi vilikuwa vina happen. Vilikuwa vina happen. Sasa mimi nikawa kama naipa sign public hii, what is this? Umeona? Vitu kama hivyo. Na mpaka ilivyofika round ya 7 akadondoka ule opponent wangu. Alivyodondoka refarii anakuja ananionya mimi hapa. Sasa yani vitu vingi ambavyo vya ajabu ambavyo vilifanyika ambavyo mimi sijawahi kuviona katika maisha yangu, lakini ndio nime get experience. Na yote hiyo sikutaka kuvunjika moyo. Nilikuwa najua kitu kimoja tu ambacho nakitaka. Kitu kimoja, kuweka heshima ya nchi yangu, heshima ya taifa langu na heshima ya kila kitu kinachohusiana na Tanzania, kwa sababu hii ilikuwa ni main fight, ilikuwa ni title fight. Nilipiga mwimbo wa taifa na tulisimama ukumbi mzima kuweka heshima na taifa langu. Sasa nikasema hapa popote pale, piga ua garagaza, wafanye atakayofanya huyu, lazima nitampiga nao kavu hata kama raundi ya mwisho. Hiyo ndio dhamira yangu, na hicho ndio nilichokifanya, kwa sababu ile raundi ya mwisho kama angomaliza it means mimi nisingoshinda, angopewa tu yeye.
Oh yeah.
Yeah, hiyo it was Mungu mwenyewe na dua na kila na Watanzania. Mimi nilikuwa naongea nao, nilikuwa naomba jamani Watanzania dua zenu, kwa sababu hakuna kucheza nje ya nchi ni sawa sana mtu kucheza kwao utunzwa. Mnaelewa hii kauli?
Yeah.
Kwa mimi nilikuwa nimeenda kucheza nje ya nchi, nilikuwa sina advantage yoyote ya kushinda.
Yeah.
Advantage ni kumpiga mtu KO, kumstopisha. Hiyo ndo advantage, ambayo ndo njia ambayo mtu unaweza ukashinda nje ya taifa lingine. Umeona?
Okay.
Na hicho kitu ndio nilichokifanya. Kwa hiyo hata na ilipofika raundi ya 9, tunakwenda raundi ya 10 sasa. Nakumbuka walikuja watu. Kwanza yeye mwenyewe aliniambia hivi, alikuwa ananiambia kuwa ni stop, nitalipa mimi euro 10,000.
Nani anakuambia?
Na kuna jamaa wakaja, yeye mwenyewe opponent.
Boxer. Oh, mpinzani wako anakuambia hivyo?
Naambiwa hivyo na kocha wangu akawa kumbe akawa ashaambiwa kuna mtu alimtuma kuwa apewe pesa, yani tu mimi nishindwe tu kwa nipewe pesa.
Oh.
Mimi ndio nikasema baadaye nikasema bii, nikawa na deal naye, kama wewe mimi wewe kazi kwako kazi kwao.
Umeona? Kwa hiyo ilikuwa hivyo, na ile nilimwambia mimi referee coach nikamwambia kabla hawa jamaa lazima tuwanyoe. Na kocha wangu mimi ni babu mzee wa Kiswidi, ni mzee ambaye anaelewa na alishaisoma ile situation ya pale. Tukasema sisi tumekuja kutangaza nchi yetu na heshima ya nchi yetu, pesa tunaweka pembeni kwanza, tunaonyesha kama sisi ni wazalendo.
Ah.
Kwa hiyo hicho nilichokifanya, na baada ya pale nilivyompiga ile raundi ya 10 kama dakika 20 vya kuweza kuinuka, lakini katika principles za boxing, sababu hii ni fair play, nienda pale nikampa pole, lakini kama this is a boxing, the sport, vitu vya kawaida tu, I'm sorry, I'm sorry, nikamkumbatia, yani kumuonyesha kuwa hii ni boxing, hii ni sport, unajua hizi ni principle, lazima unaonesha ile fair, hata kama kuna ubaya, yani tunaweka pembeni.
Yeah.
Michezo siku unaweza kukutana naye mtu kama huyo, unajua yeah. Nikatawaza ubingwa wangu pale mbele ya public, basi hivyo ndio ilivyokuwa. Yeah.
Nadhani ni moja kati ya au pambano la kihistoria kwako lenye visa na vituko vya kila aina, kwa sababu sio kawaida.
Sio kawaida, kwa sababu hawa Wajerumani walikuwa na hila, na hila mbaya sana, na hicho kitu ambacho mimi nilikuwa nishakusudia hawa jamaa ni kuwaonyesha tu maonyesho ya Japani, kwa sababu ilikuwa hakuna tusingo tofauti, njia za tofauti za kwenda nao tofauti, watu wasio watu kutuelewa, na hiyo ni respect.
Yeah. Yeah. Okay.
Kwa sisi ni Tanzania, sisi ni Waafrika.
Well, kweli kabisa.
Yeah.
Kweli kabisa. So una mikanda mitatu sasa hivi. Bila shaka lazima kuna opponents wengi tu sasa watakuwa na iwinda ama uwinda huu mkanda uliochukua sasa hivi. Lini tena unarudi ulingoni?
Sasa hivi siwezi kusema saa ngapi au ni lini na ulingoni, kwa sababu labda nitakuja Tanzania kwanza, kuja na hii belt Tanzania, kuja kuongea kidogo, kuja kuleta ushindi Tanzania ya, na kuongea kidogo na natakiwa nifanye kidogo mazoezi, ndio nimemaliza tu hii fight.
Yeah. Okay.
Fight ilikuwa fight nzito, natakiwa ni relax kidogo, lakini very soon nitarudi tena na tutaangalia kitu gani kinakuja tuweze kunegotiate tufanye kazi ya sababu boxing this is a hii ni boxing, ni professional, tunaenda kiprofessional.
Okay.
Kwa hiyo kitu kitakachokuja tutaangalia, tutanegotiate, tutafanya tutajua kitu gani tutafanya. Hakuna ubaya, ni kada ya kila mtu.
Oh.
Yote ambaye atafanya vizuri basi ana haki ya kuwa na mkanda.
Oh, yeah. Na jumla mapambano ya professional ushapigana mangapi kama kumbukumbu unayo?
Yes, sasa hivi anakwenda kwenye 23
Aha. Na yakoje ushindi?
ya ukiingia. Ushindi almost nadhani karibuni yote nimeshinda, ni mengi, ni 75% nimeshinda.
Oh, okay. Safi sana.
Yeah.
Safi sana. Na huko Sweden kwa muda gani? Miaka mingapi?
Sasa hivi I think zaidi ya miaka 10 niko Sweden.
Maana nimesikia unaongea Kiswedes hapo na sijui shemeji au nani?
Hapa niko kazini kidogo. Niko kazini, nipo kazini sasa.
Uko kazini?
Yeah, niko balozini ya Tanzania.
Ofisini? Unafanya kazi ubalozini?
Yeah, niko nafanya nao kazi kidogo.
Na niliona umepiga picha na Mheshimiwa Makamu wa Rais Dr.
Kongo.
Philip Mpango.
Yeah, alikuja kwa ziara rasmi na sisi tuka watu wake mambo ya security kwa drive huku na huku. Kwa hiyo ni nafasi nzuri ambayo niliipata kuwa na kiongozi, na yule sio kiongozi, yule kama mzee wangu, kwa sababu nakumbuka wakati sisi wadogo kipindi kile cha miaka 15 20 tulikuwa tunakaa Sinza karibu na Iteba kule, wakati yeye Mpango anatoka Sweden, mheshimiwa anatoka Sweden katika masomo, alihamia Sinza. Kwa hiyo kwanza alikuwa jirani yangu
Ah.
sana, mzee wangu, ya tufanya kazi nyingi sana, tunamsaidia. Kuna kijana wake mmoja alikuwa ndo rafiki yangu anaitwa Nicolaus.
Okay.
Sisi tulikuwa hatumjui kama anaitwa Mpango, sisi tulikuwa tunamuita kwa jina la Baba Elisia. Alikuwa na mtoto wake wa kike wa kwanza anaitwa Elisia. Kwa hiyo mimi nilikuwa namjua personal kama Baba Elisia.
Aha.
Unajua sisi. Kwa hiyo nilimkumbusha na kwamba wewe ni Baba Elisia. Akaniambia, ah, kwa hiyo tuliongea sana, tulikeep in touch sana, it was amazing. Yani kiongozi mzuri, ni mtu mzee mzuri ambaye mwenye imani, mwenye usikivu, mwenye kuelewa, Ni kiongozi mzuri, tumepata kiongozi mzuri katika nchi yetu, tunashukuru sana.
Yeah. Kwa ufupi sana Tamim, ulifikafikaje hapo mpaka ukawa?
Kufika hapa ni safari ndefu, nikisema nianza kuichambua ni safari ndefu sana, lakini kwa kifupi toka mimi nilivyokuwa mdogo uzito wangu ulikuwa mkubwa sana. Toka nazaliwa, nadhani historia kwa mama yangu, nilikuwa na uzito tayari, sababu familia yetu sisi ni watu wazito. Hata mzee wangu marehemu babangu alikuwa anaitwa Heavy D, jina lake la mtaani Heavy D, Heavy D, it means alikuwa mtu mzito, mtu aliyoshiba. Kwa hiyo mimi nikatumia kwa sababu kutokana na toka nilikuwa mdogo, nilikuwa niko na uzito mwingi, nilikuwa niko mifupa yangu ilikuwa ni strong. Kwa hiyo nikaitumia tu nafasi hii kufanya mazoezi, kujiweka vizuri na kuingia katika fani ya masumbwi.
Oh.
Lakini kwanza kabisa nilianza kuwa na interest na mambo ya michezo, nilianza na bodybuilding, bodybuilder, kwa yani vitu vya kunyanyua mizigo, kujenga misuli. Na hii nilianza wakati nilipoenda kusalimia Uarabuni, nilianza kule. Sasa niliporudi Tanzania nikaingia, baadhi ya watu wakaniambia, bwana Tamim, unajua unaweza kucheza boxing, unakubalika, uko vizuri katika boxing, utafika mbali. Kwa hiyo ni watu walioniconvince. Tena kipindi kile wakati niko mtaani pale Sinza container kwa msaada, baadhi ya vijana wenzangu wakaniambia mambo fulani. Kwa hiyo mimi mwenyewe nika click, nikaingia moja kwa moja katika boxing. Kwa hiyo yeah, it was amazing, yani hatua ambayo niloifanya kwa mara moja.
Oh, okay.
Yeah.
Na ukiwa Tanzania umepigana mapambano mengi kiasi chake.
Yeah, Tanzania ipo mapambano mengi kwa sababu Tanzania unajua kipindi kile wakati sisi tupo boxing ilikuwa kila baada ya miezi miwili mitatu kuna boxing, something's happen, na uzuri wa kule sio lazima iwe mechi kubwa. Tulikuwa tunacheza saa nyingine labda unaweza kucheza DDC, DDC Magomeni, DDC chuo kikuu pale, umeona Keko. Kwa hiyo boxing ilikuwa ina happen muda wote, umeona. Kwa hiyo ilikuwa inasaidia mabondia, inasaidia kukuza vipaji, inasaidia mtu na leo katika fani yako na kuona una equip kuliko mtu unakaa baada ya miaka unapata mechi, inakuwa sio kitu kizuri katika boxing.
Tamim, najua nimechukua muda wako wa kazini hapo. Nataka nikupe tu fursa ya mwisho kabisa kuwaambia ujumbe wowote wa Tanzania katika kusherehekea ushindi huu uliopata.
Mimi ujumbe mkubwa, sitaki tu ujumbe wa juu juu, ujumbe wangu mkubwa, naomba Mungu kama mambo yangu yakiwa mazuri, kupata tiketi na kuja Tanzania tutasherehekea pamoja. Hiko ndio kitu muhimu.
Oh yeah. Oh yeah.
Nyumbani ni nyumbani, au sio?
Kabisa.
Nitakuja nyumbani tutasherehekea pamoja. Hiyo ndio salamu zangu.
Karibu sana Tamim, na tutafurahi kuonana tena ukitua Tanzania.
Nashukuru sana.
Okay.
Nashukuru sana.
Basi kazi njema kaka.
Na nyie pia asante sana.
Shukran sana.
Salute.
Salute kaka. Haya.